Wakati wa kutoa misaada hiyo, gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro amesema kuwa watu 21 wamepoteza maisha kaunti hiyo kutokana na athari za mafuriko. Aidha, viongozi wamewahakikishia wakazi kuwa watawasaidia waathiriwa.
Godoro wale ambao wako klasini kwanza na neti, nimekuja na neti, nimekuja na magodoro 160, nimekuja na neti 160, nimekuja na magodoro 160. Nataka mwanze labda kwa madarasa kwanza pia mpaka wapate wamalize. Hebu sote. Kwa sababu malala 17 ukigonyao neti zilizobaki, godoro zilizobaki na mablanketi yaliyobaki, yoyote ambaye yuko hapa pia ambaye ameathiriwa na mvua ambaye ako hapa pia apewe. Nakubaliana.
Kila Mkenya, si kampuni. Kwa hiyo huyu mtu anaitwa Riggy G akisema kwamba yeye ati Kenya ni kampuni, hiyo tunakataa. Tunakataa kwa nguvu na vilivyo, na hata kwa vyovyote haitaweza kuwa kampuni. Lakini tunauliza ya kwamba kila Mkenya pale alipo ana haki katika sheria. Unaelewana ho? Kila Mkenya ana haki ndani ya sheria. Sisi hata kama hatukupigia kura Kenya Kwanza, tuna haki. Tuna haki yetu kama Wakenya ya kwamba sisi hatuna ubaya na mtu yoyote, tuli exercise ile tunaita democratic right. Hali yetu ya nini? Hali yetu sisi ya
Nao wakazi wa mji wa Ngong wamepata afueni kubwa mwaka mmoja baada ya serikali ya kaunti kufunga eneo